Baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, the whole political dispensation ilibadilika. Akaingia Rais Samia wa chama kile kile kilichoiba uchaguzi, lakini certainly mtu tofauti na yule aliyetoka. Sisi kama chama tukasema hivi, zile dimandi zetu za tarehe 30 Oktoba bado zimesimama? Tuliyekuwa tunamlalamikia na serikali ambayo tulikuwa hatutaki kuitambua ilikuwa serikali ya Magufuli. Magufuli kafa. Tuna maintain nafasi hiyo hiyo ama tunabadilisha msimamo wetu kama chama kikuu cha upinzani nchini? Nakumbuka mimi nikiwa Dubai, msiba umetokea, baadaye nikarejea nyumbani, tukafanya kikao cha kamati kuu ya chama chetu, tukakubaliana kwamba kwa mazingira yalivyo, rais amebadilika automatically kwa matakwa ya katiba ya nchi. Hatuwezi kuendelea na msimamo wa kutokuitambua serikali. Hatuwezi kuendelea na msimamo wa kutaka uchaguzi urudiwe, lakini yawezekana tukatengeneza mazingira ya kuitafuta Tanzania iliyo bora zaidi leo na Tanzania iliyo zaidi bora kesho. Kwa hiyo tukakubaliana tuwasiliane na Rais Samia Suluhu Hassan, tuone kama anaona yeye binafsi kuna sababu ya kuliponya taifa letu. Kwa hiyo nilimwandikia Rais Samia Suluhu Hassan barua katika muda wa wiki 2 tangu tumemzika Rais Magufuli. Kama kiongozi mkuu wa chama, kamati kuu ya chama changu ikasema, mwenyekiti, mwandikie Rais Samia, tafuta mawazo yake kuhusu kesho yetu, na sio kesho yetu kina Mbowe, kesho yetu ya Watanzania. Kwa I wrote to the president kwamba Mheshimiwa Rais, nchi hii bado kuna watu mioyo inavuja damu, kuna familia na watu binafsi wanalia, wana maumivu. Tunahitaji the national reconciliation, maridhiano ya kitaifa. Akajibu katika siku 3 za kwanza, rais alijibu barua ile akasema, natambua na niko tayari tuzungumze mambo haya. Tukapokea maamuzi yale na barua ile kwa mapenzi makubwa, tukasubiri yatokee. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 12. Jana ilikuwa siku ya uhuru wa nchi yetu, 61 years of independence, ndio umri wangu Mbowe. I don't know if I look 61 or I look 41 ama I look 91, I don't know, it's your own personal judgment. Lakini I remember the 9th of December 2019 kwenye uwanja wa Kirumba Mwanza, alinipigia simu Rais Magufuli, my nemesis, akanishawishi sana niende kwenye mkutano wa uhuru, siku ya uhuru Mwanza. Nikakataa, akanisisitiza sana. Eventually I decided to go. Sasa mwenzetu Magufuli alikuwa na politics zake, akaniambia Mbowe, hapa sasa utanifagilia kidogo. Nikamwambia hamna shaka mzee, wewe niachie, wewe nipe microphone, mimi nitaongea mambo yote unayotaka. Sasa kumbe na wenzangu wamealikwa, kina Cheyo, kina Lipumba, kina nani, kina Mti, nani, Shibuda na wengine. Basi wenzangu wametangulia pale, wanamsifia mzee, anafurahi kweli. Mimi nikawa mtu wa mwisho, akanipa microphone.
Kirumba Mwanza, I'm talking to the audience kubwa pale na dunia inatusikiliza. Mimi siwezi katika maisha yangu ya utumishi hata siku moja, hata ukiniwekea bunduki ya namna gani shingoni, nikakwambia kijani ni blue, kijani is kijani and will remain kijani forever. Na nikamwambia Magufuli point blank, maybe wengine mmeshasikia. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, let me not deceive you. Nchi yetu ina matatizo makubwa. Watanzania wamegawanyika kwenye makundi, watu wana maumivu, watu wameumizwa. Reconcile this nation. Tumia nafasi yako kama rais wa nchi, patanisha taifa hili, tibu majeraha ya watu, ziba mishipa inayovuja damu. Nilimwambia black and white mbele ya watu, akasema sawa sawa, lakini ukweli ilimkwaza sana, kwa sababu alichoniitia Mwanza ni kumfagilia mimi. I cannot do that. I'm sorry, Waswahili sijui Waswahili sijui wa Marekani wanaita I cannot be an ass kisser. Kwa nilikataa ujinga huo, nikakataa, nikamwambia ukweli, what I believe, what I believe. Kwa hiyo tukaongeza uadui, viwango vya uadui, mambo mengine yote tuyachane. Sasa Mama Samia baada ya kuzungumza naye na kutuandikia na kutujibu, tukawa tunasubiri tarehe ambayo atakuwa tayari tuzungumze. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita. Sasa hatuwezi tukasubiri indefinitely. Nikaanza country tour ya kupreach the need for a new constitution and the need for an independent electoral commission. Nikiwa katika hiyo process ile wewe another, nikakamatwa Mwanza, nikafungwa kama kawaida yangu, mikono, miguu, pingu, usiku mchana, nini, nikapelekwa Dar es Salaam, nikafunguliwa mashtaka ya ugaidi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea nikaenda kwenye ugaidi. Nimekaa ugaidini miezi 8 kwenye gereza la Ukonga, nikiwa nahifadhiwa sehemu wanaokaa wale wafungwa waliohukumiwa kifo, condemns wanaitwa, ambao wanasubiri siku yao ya kunyongwa, na mimi nikawekwa nao. But hilo tuliache, ni jambo jingine. Kesi Kanguruma mkanitetea, asanteni na Mungu awabariki. Of course yako makundi mengi yalipigania, makundi ya wanaharakati, makundi ya wanasiasa, viongozi wa dini, dini zote, Wakristo, Waislamu, Wabudha, wafanyabiashara. Honestly nilipiganiwa na watu wengi sana na najua nina deni kubwa kiasi gani.